Unapoona neno la Mungu limefunuliwa, unapoona sauti ya Mungu imefunuliwa, nyuma ya hilo neno la Mungu au nyuma ya sauti ya Mungu kuna udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Mungu tunayetumikia aliye hai ni Mungu anayefanya kile anachokisema. Afanyagi chochote kile kama hajasema. Waga anaiangalia neno lake, anaiangalia sauti yake apate kutekeleza kile alichokisema. Kwa hiyo kokote pale ambapo Mungu anazungumza, kunapokuwepo na mtu anayetii ile sauti ya Mungu, lazima kuna udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Mungu ili jambo fulani liweze kutokea, lazima aseme, lazima ajifunue. Atatumia njia mbalimbali, atatumia vinywa vya watumishi wa Mungu, atatumia njia ya ndoto, njia ya maono, atatumia sauti ya kila namna, hata matukio, ili mradi tu sauti yake iweze kufika kwenye mioyo ya watu. Aidha ni kututahadharisha au kututupa taarifa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vyote ambavyo vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ni Mungu alifanyaje? Alizungumza. Mungu akasema. Aliposema na kiwe kitu fulani, vitu vikatokea. Kwa lugha rahisi, sisi na mimi na wewe ambao tunafanya kuwa ni wana wa Mungu, tunatembea na neno la Kristo ndani yetu, tumejazwa Roho Mtakatifu ndani yetu, tumepewa neema ya kuendeleza uumbaji, recreation. Kuna vitu havitakaa vitokea hapa chini ya jua kwa sababu kuna mtu mmoja hajakaa katika mamlaka azungumze ili vitu vitokee. Alipotupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, Luka sura ya 10 mstari wa 19, anamaanisha hakuna utendaji wote ule wa nguvu za shetani ibilisi wala utendaji wa kipepo utakaofanya kazi kwenye maisha yetu, ni mpaka mimi na wewe turuhusu. Alipotupa mamlaka ya kufunga na kufungua chochote hapa chini ya jua na mbinguni watafunga na kufungua, kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, anamaanisha hakuna lolote lile litakaweza kufunguliwa, kuachiliwa kama hakuna mtu mwenye Mungu na mwenye mamlaka atakayeruhusu hiyo hali ya kuachiliwa. Hakuna atakaweza kufungwa mpaka patikane mtu wa kufanyaje, wa kufunga. Tunasema hivi, kinywa cha mtu kilichofungwa ni hatima ya mtu au hatima ya watu iliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 anasema vitu vyote vilifanywa kwa neno, pasipo neno hakukifanyika chochote kilichofanyika. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 anasema kwa kuwa katika Yesu Kristo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, usultani au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha rahisi tunaona operation, utendaji wa nguvu ya Mungu katika kanisa, katika maisha ya muamini mmoja mmoja, yanatokana na nani anasema nini. Hatupasi kusema maneno yetu sisi, tunapaswa kusema neno la Mungu linasema nini. Kwa habari ya situation yoyote, hali yoyote ile ambayo inatokea kwenye maisha yetu, au changamoto yoyote ile, au vita ya aina yote ile, mimi na wewe sio wa kwanza kuishi au kupitia hiyo vita. Wako watu kwenye Biblia walipitia hiyo vita, si ndio? Kile Mungu alichosema na wao na kikaandikwa kwenye Biblia, tunapaswa kukijua. Wale walipitia magonjwa ya muda mrefu wakatengwa na jamii, walioteseka miaka nenda rudi. Wale waliopitia na hali ya utasa au ugumba, Mungu alisema nini na Mungu alifanya nini? Wale walipitia hali ya dhiki, hali ya kukosa, hali ya umaskini, hali ya taabu, hali ya uhitaji, nini kilitokea na Mungu alifanya nini? Wale walipitia hali ya maradhi na magonjwa, Mungu alifanya nini? Wale walipitia hali ya uonevu na mateso, Mungu alifanya nini? Unapojua unapaswa kuchukua kile Mungu alichokisema Na kukiishi na kukitangaza. Haupasi kulalamika wala kuzungumza yaliyo kwako. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jioni ya leo. Kwenye Kutoka sura ya 14, Kutoka 14 mstari wa 15 na 16, tunaona watu waliogopa kwa sababu waliona jeshi la Wamisri linawafuata wana wa Israeli. Mara baada ya kuachiliwa na Farao, walipofika sehemu wakaona jeshi la watu wa Misri linafanyaje? Linawafuata. Watu wakaanza kumlilia Musa na Musa akaanza kumlilia Mungu. Mbona umeturuhusu tutoke utumwani mwa shetani Ibilisi? Mbona unaruhusu jeshi hili linatufuata kuja kutuua? Mungu akamwambia Musa, acha kulia, waambie hao watu wana wa Israeli wasonge mbele. Ukifika sehemu, nyanyua fimbo yako ielekezee bahari, bahari itaacha njia. Ndivyo ilivyo watu ambao wameingia katika neema ya wokovu. Mara baada ya kuokoka, kuanza maisha mapya Yesu Kristo, kuna roho ambazo zinaweza zikamfuatilia mtu. Roho hizi zinaweza ni roho za mababu, roho zinatokana na asili ya baba au asili ya mama, roho za ukoo na asili ya damu tuliozaliwa, aidha uchawi, ushirikina, uganga au mashambulio fulani. Na mtu aliyeokoka anaweza kawa yupo kanisani akasema, mbona magonjwa ya kwetu, mbona madhaifu, mbona mashambulio ya kwetu, bado endelea kulifuatia. Mungu anachokitaka, haupasi kuangalia nyuma. Unapoangalia ule uharibifu na kufocus katika ule uharibifu au ile changamoto au yale yanayoendelea yanayokusonga na kufuatilia, lazima utaingia moyo wa hofu, moyo wa uoga, hata kama unaenda kwa lugha mpya upo kanisani. Mungu anamwambia Musa, waambie watu waache kuangalia ile jeshi, waangalie mbele. Wokovu hakuna, katika wokovu hakuna gear reverse ya kurudi nyuma. Ukishaokoka, ukishamtumainia Yesu Kristo, unapaswa kuangalia mbele. Unapaswa kutangaza uhalisia wako wewe katika Yesu Kristo ni nani? Kutangaza ushindi kile Kristo alichofanya miaka 2000 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Musa na watu wana wa Israeli walipotii sauti ya Mungu ya kusema kwamba tusonge mbele, tusiangalie jeshi la Wamisri huko nyuma. Musa alipotii kunyanyua fimbo na kunyoshea bahari, kutii sauti ya Mungu kulitengeneza mazingira ya udhihirisho wa nguvu ya Mungu na ikafanya njia pasipokuwa na njia. Bahari ya Shamu ikaacha njia, wakapata njia ya kufanyaje? Ya kupita. Kwa hiyo muda wote tunapokuwa tunaitii sauti ya Mungu, Mungu anadhihirika kwa mtu anayetii sauti yake au neno lake. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunaona yule mwanamke mjane mara baada ya kuishiwa, hana chochote ndani, hana hata chakula, amebakizwa tu na mafuta ya kula, mafuta ya kupikia kidogo. Mwanamke huyu amefika mahali hana lolote, anasubiria tu kufa. Anadaiwa, watoto wake wamewekewa rehani, wamewekewa bondi na mume wake, na mume wake alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Amekopa huko, ameweka watoto bondi. Tuko sawa sawa? Yule anayedai anakuja kuwachukua watoto kama sehemu ya watumwa, kwa sababu baba yao ambaye ni marehemu mtumishi aliwaweka, alisema nisipopata cha kulipa utachukua wao watoto. Alikutana na nabii Elisha, anamwambia mtumishi wa Mungu, ninadaiwa na madeni mpaka kwenye kikwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Elisha anamwambia una nini mikononi mwako? Hajaandika mpaka kwenye kikwapa, hiyo ni ya kwangu. Anamwambia una nini mkononi mwako? Anasema nilichobakiwa nacho mimi chenye thamani ni mafuta ya kupikia tu. Akampa maelekezo kulingana na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mungu anaongea na Nabii Elisha, anamwambia mwambie huyo mwanamke atafute vyombo vingi, madumu, mabakuli, mabeseni, vyombo vingi. Sikiliza, mara baada ya kupata hivyo vyombo vingi, akaambia achukua mafuta madogo, mimina. Alipotii na kuchukua mafuta madogo, kipimo kidogo tu, akamimina. Mafuta yalikuwa ya kati, yalijaza madumu na vyombo vyote. Biblia inasema vile vyombo vilipoisha, vilipojaa vikaisha, hakuna tena vyombo vingine, yale mafuta ya miujiza yakakata. Bwana Yesu asifiwe. Alipoitii sauti ya mtumishi wa Mungu, Mungu alizungumza kupitia nabii Elisha. Sehemu nyingine ni Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 16. Wakati wa njaa kule Samaria, nyakati za nabii Elisha, tunaona wale wakoma wanne walipofanya miujiza, maamuzi ya kuendelea Kulifuata ile jeshi, Mungu aliingilia kati maamuzi yao, lakini aliingilia kati sio wakati wamekaa hivi wanalalamika kwamba jamani kuna njaa tutakufa. Hapana, walisema kama ni kufa twende, watatua huko huko, kama tutakufa basi twende, tutajua mbele ya safari. Wakati wanaenda wamethubutu, wanapiga hatua wanaenda. Biblia inasema Mungu akawasikilizisha ile jeshi la upinzani kule sauti ya vishindo vya farasi, wakakimbia, wakaacha vyakula, goldi, mali, kila kitu. Mungu hafanyi kazi kwenye maisha ya mtu, aidha ya uchumi, ujasiriamali, uwekezaji. Mungu hafanyi kitu kwenye maisha ya mtu kama mtu amekaa tu hivi. Anataka mtu ambaye yupo kwenye motion, angalau anafanya kitu. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nayebariki kazi za nini? Kazi za mikono. Kama hakuna kazi za mikono, Mungu nguvu, udhihirisho wa maongezeko hautaonekana. Mungu anataka ufanye chochote kile, chochote kile kwenye mikono ili nguvu yake iweze kuleta mazidisho. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Usiseme mimi na mtaji mdogo, hata huo mdogo ulionao Mungu anaweza akakuongeza kimiujiza endapo uko kwenye motion unafanya kitu fulani na sio tu umekaa sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Mungu anaongeza kile ambacho kinachotembea. Haleluya. Tunaangalia kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 11, muujiza wa kwanza wa Yesu Kristo kubadilisha maji kuwa wine, kuwa mvinyo. Ndio muujiza wake wa kwanza Yesu Kristo kufanya. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 11. Wine ilipoisha katika ile sherehe kule Kana, Yesu Maria akasema kwamba mwambieni yule namjua ana uwezo fulani, ana ishara anazifanya fulani. Walipomwambia Yesu Kristo, Yesu akawapa maagizo, katafuteni mabalasi. Mabalasi ni yale mamitungi yale. Katika jamii ya Kiyahudi huwezi kuingia nyumbani kwao pasipo kutawaza miguu. Lazima utawaze miguu afu uingie. Sasa yale mabalasi ya kutawazia miguu yale, akamwambia kajazeni mabalasi yote maji, afu mniletee. Walipojaza maji yale mabalasi, walipomletea yale maji katika mabalasi, akawaambia wapelekeni watu, kawahudumieni, kawasevie watu. Kumbuka wakati wameleta yale maji yalikuwa bado ni maji vile vile, na wakati anawaambia pelekeni kawagaie watu, alikuwa ni nini? Ni maji. Biblia inaambia wakati wanaenda kuwapelekea watu, yale maji yakageuka kuwa waini. Wakati wanafanyaje? Wakati wanaenda, sio kwamba wanasema kwamba maji badilika kuwa waini, hapana. Walipotii, walipoleta yale maji kwenye mabalasi, akamwambia anaenda kawagaie watu. Wakati wanaenda, yale maji yakabadilika kuwa nini? Waini. Mungu tunayemtumikia afanye kazi kama mtu amekaa hivi. Lazima kuna kitu kiwe kwenye motion, kwenye mtembeo ndio Mungu afanye. Hata kama ni kidogo, Mungu anaweza akakunyanyua, akakikuza, akakitanua. Mungu hataki mtu ambaye amekaa tu hivi hivi sehemu moja. Unapotii sauti yake, basi Mungu huwa anafanya miujiza na kudhihirisha uweza wake na nguvu zake. Kwenye Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34. Yule mwanamke aliyoteseka kwa kutoka damu muda wa miaka 12. Biblia inasema aliuza mali zake, alihangaika kwa madaktari wengi, akauza mali zake mpaka akataka kufilisika. Hajawahi kupona. Alihangaika mpaka kwa waganga wa kienyeji, hajawahi kupona. Yule mwanamke alitoka damu miaka mingi alisemaje? Alisema moyoni mwangu, akasikia habari za Yesu Kristo. Aliposikia habari za Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo yuko sehemu fulani anaponya, akasema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi la Yesu Kristo nitapona. Aliposema moyoni mwake, alikaa nyumbani hivi. Alichukua hatua ya kufanyaje? Ya kwenda huko Yesu alipo. Alipofika, alipofanya kile alichokidhamiria moyoni, nguvu ya Mungu ikamponya, ile damu ikakauka, ilikuwa inatoka ndani ya miaka 12. Kwa hiyo Mungu ili afanye jambo, aidha kwenye vitu katika mahitaji tulionayo, katika chochote tunachokifanya kwa mikono yetu, katika upo, au kwenye maisha yetu, lazima kuwe kuna hatua mtu fulani anaichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu mmoja. Kwenye Luka sura ya 17, Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Wale wakoma 10 walokuja wanamfuata Yesu Kristo, wakoma wana ugonjwa wa ukoma. Wakoma, kumbuka zamani walikuwa wanatengwa, hawapaswi kuchangamana na jamii ya watu, si ndio? Walipokuja kwa Yesu, Yesu aliwaambiaje? Aliwekea mikono. Aliwaambia nendeni mkajioneshe kwa viongozi wenu. Biblia inasema wakati wakiwa njiani, wakiwa na ukoma bado, Yesu hakuwekea mkono kuombea ukoma.
Aliwaambia nendeni mkalie. Walipotii maelekezo ya Mungu, sauti ya Yesu Kristo, wakiwa njiani, Biblia inasema wakati wakiwa njiani ule ukoma ulikuwa unaondoka, wanatakaswa, wanaponywa, wanasafishwa. Baada ya kuitii sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kuna nguvu kwenye kuitii sauti ya Mungu. Mathayo sura ya 14, Mathayo 14 mstari wa 13 hadi 21. Wale wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa wakihubiri Yesu Kristo, mara baada ya kuhubiri, siku zimepita, watu wanasikiza tu neno la Mungu, hawataki kuondoka. Yesu Kristo, mmoja wa wanafunzi akaja akasema, Bwana Master, watu wanasikia njaa, tuwaruhusu waondoke. Yesu akamwambia, wapeni nyie chakula. Wakasema tuna chakula, amebaki samaki kidogo, tuna mkate kidogo. Akamwambia ileteni. Akainyanyua juu. Alipoinyanyua juu, sikia, alipoinyanyua juu ile mikate na zile samaki wachache, mikate haikuongezeka. Alinyanyua juu akamshukuru Mungu, akashusha chini, akawakabidhi, akasema wagaie watu. Biblia inasema, usoma hapa kwenye Mathayo hapa 14 mstari wa 13 hadi 21. Wakati wanawagaia, Biblia inasema wakati wanawagaia ile mikate ilikuwa haishi. Wakati wanafanyaje? Wanawagaia, na ikabaki vikapu, wakakusanya vikapu na vikapu, zaidi ya watu 5,000 wanawake tu, acha watoto na watu wazima, wanaume. Wakati wanawagaia, wakati wapo kwenye motion, Mungu akaizidisha ile samaki na ile mikate. Nini Mungu anataka kuzungumza na wewe na mimi hapa na wewe unanisikia huko? Muujiza wa Mungu unadhihirika, uweza na utukufu wa Mungu unadhihirika pale mtu anapokuwa anaitii sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Nyuma ya sauti ya Mungu, Mungu na sauti yake waga viachani. Yeye yupo kujia kufanya kile alichokisema, kuiangalia neno lake, sauti yake apate kuitimiza. Tunapotii sauti ya Mungu, maelekezo ya Mungu, ndiyo kuna udhihirisho, inaambatana na udhihirisho wa uwezo wa Mungu. Kanuni ambao ya maongezeko, ukitaka kuongezeka katika namna yote ile, lazima uitii sauti ya Mungu, na lazima uwe kuna jambo unalifanya hiyo kwenye motion, usio umekaa tu sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaongea hapa.